Niko hapa na warembo wa Young Africans kama ambavyo unawaona, ukiwatazama tu wanavutia na utajua hawa ni wadada wa Young Africans. Ukiwa Yanga nakwambia hakuna stress. Vipi mwenzangu?
Safi, mzima salama bila shida.
Mzima? Mambo yanaendaje? Pendeza kwanza kuanzia kichwani mpaka chini. Unataka kuji Eh?
Kwa hisani ya GSM. Kwa hisani ya GSM.
Nyie Young Africans mnaringa?
Raha jamani, dada asikwambie mtu sana sana, tunakukaribisha na wewe
Ni raha kuwa Yanga? Acha basi. Wala dada ambao wao sio mashabiki wa Yanga unawaambiaje?
na hapa pole. Ah, pole zao, maana sasa hivi walipo ni stress, akichanganya na stress za ndoa na hizo tena za Msimbazi kule kwa madudu ke kule kabisa. Waje tu, tunawakaribisha.
Leo mnawakaribisha?
Tunawakaribisha na viti sisi tunasimama, wenyewe wanakaa, afu bure.
Leo wakae.
Wakae, sisi tunasimama.
Walimshindwa Mwarabu, nyinyi mtamuweza?
Sasa si wabovu wale, yaani mbovu kakutana na mbovu mwenzake. Huwezi kufanisha Yanga na wale madunduka. Yaani ni kupatu papatu papatu. Alafu sisi hatushabiki sare. Kuliko tupate sare bora tufungwe.
Nyinyi kupata sare na Ahli
Yaani sisi tukipata sare tunaumia tuli, tufungwe tu. Yaani sare si wanaume bwana. Tapana kiume.
bora mfungwe.
Bora tufungwe kuliko tupate sare.
Kupata sare.
Ah, sare hapana, kwetu sare hapana.
Hatushoni vijora sisi, hatushoni vijora vya shughuli, sisi hatuna shughuli.
Vijora pia hapana.
Nimeona umejichora hapa. Map.
Kaka binamu nipo hapa.
Yaani definition ya hii map ni kwamba ni Max kipenzi cha wananchi.
Hii hapo kwenye map.
Eh?
Mzee wa kuchomekea kama ulikubali.
Alafu nimechomekea kabisa, sinaelewa tena eh.
Kama Max Nzengeli.
Alafu hii ai Aziz Ki. Unaelewa, akipiga shuti moja tu kidaka, we ni mochwari au kalazwe. Shuti hili chagua moja, udake uache ingie, tushangilie goli. Alafu sasa hapa wewe sikwambie mtu ile bridge tu. Au una mimi hadi nimeweka hii. Nimekosa kuweka bridge, bridge zimeisha saloni, nikaona bwana niweke tu hata ile la akili.
Ya Pacome.
Eh, Pacome.
Upande wa pili pia wana mtu ana brichi.
Ah, ile bridge. Ah, ameforce, alafu ameiga, alafu alomshauri ngoma aweke bridge. Ah, nampa pole. Kiama, yani kimfikia ya kwanza kwenda.
Kwa nini?
Ah, we bridge aliambiwa bridge atacheza kama Pacome. Kwa uwezo gani? Miaka Pacome yule mdogo, mtu mzee yule, kwanza anasoma namsikiaga ngoma ngoma. Alafu namwona miaka 24, anatuogopea. Huyo Saido ndo usiseme.
Sawa, huku pembeni kuna Aucho, daktari wa football.
Yaani nampenda huyu kaka, anajua mpaka anajua tena. Yaani sio kuelezea.
Bwana 2000 kasoro.
Hapo usisahau na Bakadei. Nilivaa msuli. Yaani mwanamke wa kwanza kuvaa msuli kwenye peji ya Ally Kamwe.
Wapi?
Hii hapa jamani, Bakadei.
Baka.
Eh, mwanamke wa kwanza kuvaa msuli kwenye peji ya Ally Kamwe.
Ila nililipa mimi.
Okay, kumbe Ali ndo alikuposti.
Eh, jamani ndo mie.
Unajisikiaje kwanza semaje alikuposti?
We tena ndacha kujisikia. Yaani siku sijala siku nzima nasema naangalia tu ile rangi ya Yanga pale nini jezi jezi. Yaani ni shiba.
Hapa mkononi kuna Sabulele.
Eh. Si wasanii wanataka kuja wenyewe Tanzania.
Tabu ile ile ni
Nauli za kwao, passport za kwao, tunaenda tu kuwapokea.
ile ile.
Yaani tabu ile ile, yaani mpaka Konde Game anaomba remix. We mchezo. Ah we.
Mix imeombwa.
Si we subiria dundo la kuja. Si habari tunasubiri zile nyimbo sijui visingeli singeli vieleweki. Singeli mtu analeta na jeneza uwanjani. Haya nini hiyo? Si tunacheza ngoma. Yaani ukicheza ngoma hata ukiwa disco ukiweka kimbu hivi kinachezeka.
Kwa hiyo hamna leo Al Ahly anaondoka na chuma ngapi?
Kula chuma mbili. Mimi kwa utabiri wangu Al Ahly anakula chuma mbili.
Chuma mbili.
Au nataka niwaseme na wanafunga?
Waseme.
Hiyo siri yangu nikitoka.
Kwako vipi?
Kwangu safi tu.
Mambo yanakwendaje? Young Africans leo vipi?
Raha kabisa yani. Raha kabisa.
Goli za kutosha.
Yani goli leo tunawapiga za kutosha. Yani tukiwakosa sana tatu.
Alafu nimekumbuka huyu asubuhi alisema ameota magoli 5. Sasa sijajua kama ni kweli.
Umeona magoli matatu?
Nimekumbuka aliniambia asubuhi.
Kafichiwa siri.
Asubuhi aliniambia shoga.
Umeota goli tatu.
Yani tukiwakosa sana tatu.
Na ambazo umeziota.
Mimi mwenyewe nilala nikaota tumefunga magoli hayo matatu au halali. Mpaka leo wameongea Kichina, wamesahau Kiarabu eh.
Ila namuonea huruma. Bora leo kungekuwa kule kuna mechi, kungekuwa hakuna mechi ya Simba.
Nani muone huruma?
Kidogo ule kocha wao akaja kuchukua hata ueledi kidogo wa mabingwa, afu sinaelewa tena. Alafu vilabu vingine waambie wasifanye makosa, tuna rais.
Tuna rais, wasizingue.
Eh, wasizingue, tunatoa hukumu pale pale, sisi hatuangalii nini nini, sisi pale pale.
Chairman wa vilabu vyote tunaye sisi Yanga.
Eh?
Yani kila kitu tunayo, yani sisi tu.
Yaani jamani, kwanza tuna mwekezaji mahiri. Kwanza kila sponsor anataka akae Yanga.
Aje Yanga.
Ila hapo sisi sponsor zetu tunajua sasa tunaga baketi sijui hatunaga sabuni zile foundation.
Yaani mimi
Ah, mwanaume anavaje foundation? Jikubali.
mwenyewe mwana Yanga mwenyewe, lakini Yanga bora mpaka nakereka.
Mwanaume usivae foundation. Yaani jezi tamsamehe kaka kwa sababu vipi?
Moyo wenyewe huku nyuma inaimba. Wewe.
Saizi yake
Ila wewe mzalendo bwana.
Tema sumu, tema sumu. Tema sumu, tema sumu.
Mzalendo.
Amevaa na msuli.
Upo vizuri.
Kuanzia kiatu.
Ila kuna kitu nimegundua.
Naam.
Ni rangi tu lakini rohoni wewe mwana. Wewe Yanga kubali. Yaani muda huu ungekuwa sasa hivi uko una shamra shamra za kuangalia timu yako.
Hapana, hapana. Unajua
Ila umewahi uwanjani kujumuika na wananchi.
tunaanzia nje. Kwanza namsapoti Bacca kwa sababu ni mchezaji mzuri.
Unamkubali.
Namsapoti na namkubali.
Unatamani siku moja acheze Simba.
Yeah, timu yoyote, hata timu yangu ambayo ndaianzisha, nataka nianzishe timu yangu. Bacca ndo mchezaji wa kwanza kumsajili. Ndio maana nimesapoti.
Ila cha kujibu.
Yani niko
Hiyo ni ndoto ya Bunuwasi.
Niko
Ndoto ya Bunuwasi.
Bacca kuchezea Simba ni ndoto ya Bunuwasi.
Haijaitokea.
Sio Simba, hata timu, sio Simba tu.
Na itatokea. Kutokea haiwezi tokea.
Hata timu yangu naweza nikamsajili. Niko tayari nimsajili Bacca mwenyewe aje acheze timu yangu.
Wewe sikia, level zako wewe ni wale wa eji za juu. Yaani wale wanakukubali. Watu wachezaji wenye level za juu kama kina Saido kukutana nao unaweza kusema babu 2000 na ngapi? Hao ndio wanatakiwa. Sio watoto wadogo wadogo wa 19 10 na ngapi? Wewe vipi?
Sawa, mimi nakubaliana na wewe. Lakini Bacca mimi kama naanzisha hata timu yangu Kinyerezi FC pale nikamsajili, maana mimi ni wa Kinyerezi. Nikisema pale Kinyerezi kwenye timu yangu nije nimsapoti.
Wewe hivi kwanza unaonaje raha kuja kumuona kwanza leo? Yaani msanii anapanda ndege anakuja Tanzania kumwangalia Yanga.
Mimi ni shabiki wa mpira, mimi sio shabiki wa mpira, sio muziki.
Alafu wewe kula sasa ni kupeleka klabu yako juu. Yaani unajua kuna ile kuipeleka juu.
Nimekuja
Umesikia dada, huyu tatizo lake wazee wengi.
Huyu wazee wengi si unaona? Wazee.
kwenye kijiji,
Wewe na wazee.
Wazee sana.
hata kijiji.
Wazee. Hivi Kapombe akikimbizwa pale mitambini na yakwasi kwa heri.
Kuna mababu timu yao.
Unajua
Analazwa.
Tukampeleka.
hata kijiji ili kusudi kipate hekima kinahitaji wazee.
Kijiji gani?
Wazee ni sehemu pia ya maisha yetu. Hilo halipingiki. Unawachanganya, unachanganya. Unaweka mzee kidogo ili kusudi busara itawale.
Sasa una timu nzima.
Timu ikishakuwa na vijana tupu.
Timu nzima na wazee, ujue hata uanzishe yupi umweke sabu yupi.
Ni wazee, lakini wazee wa busara. Wazee wa busara.
Mmekubaliana basi. Kumbe mmekubaliana.
Kijana wao ana miaka 40.
Wamekubaliana kwamba tupigwe nje ndani tupate sare si kwetu baridi, tuna wazee.
Kijana wao ana miaka
Sawa
Wazee wa busara wanaoita.
Wazee wa
Kijana wao
sawa, ila kwa
busara.
ana miaka 40.
mpira wa leo mimi namwombea Yanga. Unajua tamaa yangu kubwa mimi kama mwanamichezo ni kuona timu ya Yanga na ya Simba zinasogea, zinapita. Unajua watu hao wa kusini wamezoea kuzidharau sana timu hasa za Tanzania, ukanda huu wa CECAFA kwamba ni timu ambazo ziko chini kimpira. Kwa hata Al Ahly wanavyokuja wanajua Yanga ni timu ndogo. Ndio maana hata kwenye interview airport ukifuatilia wanasema hao Yanga hawaijui, wanaichoijua wao ni Simba. Kwa hiyo mimi natamani haya maneno wawapelekee ya wafundishe adabu wapigwe. Walisema Yanga hawaijui, Yanga ni namba 2, hawaijui Yanga. Ya.
Akasema nani hizo za ndani kwako?
Hawaijui Yanga namba 2.
Hizo za ndani kwako.
Angalia interview, angalia interview.
Gani baba?
Walisema Yanga hawaijui. Kwa hiyo Al Ahly ni timu ambayo iko bora kwenye kila kitu. Hilo lazima tukubali. Kuna mtu analipwa dola 100,000 pale ambayo ukiichukua hiyo kwenye mishahara unalipa wachezaji wote wa Tanzania.
Sasa ile sare mlioishona sisi tunafunga ndoa leo.
Kwa hiyo sasa
Ile sare mlioishona sisi tunafunga ndoa leo.
sawa,
Sare ya Ahly na Simba.
Tunafunga ndoa leo.
mimi nawaombea. Mimi tamaa yangu ni kuona timu zetu zinafanya vizuri, nawaombea, lakini sio kwenye maneno tupu ya wahamasishaji. Haya maneno yawafikie wachezaji, wachezaji wakacheze.
Sasa
Baada ya mchezo kama hawatacheza vizuri itakuwa ni huzuni.
wewe una wachezaji gani? Una wachezaji gani pale?
Naam.
Mwisho wa siku mnakimbiza kocha, kumbe wachezaji wenyewe wazee wamechoka. Fukuza mikocha.
Mmemwonea bure, mmemwonea kocha tu nyie.
Kocha anaingia room anasema huyu mchezaji au mfanya usafi?
Au nani?
Maana mtu haeleweki, mtu ana mvi, kichwa kizima.
Kipindi kigumu kwenye maisha hutokea. Hata nyie kuna wakati fulani miaka mitatu minyuma minne tulikuwa tunawachangia hela.
Kwanza wewe ngoja kuulize swali bilioni, ngoja subiri kuulize bilioni 3 umepeleka wapi? Au zilikuwa za jezi?
Nani?
Bilioni 3.
Tumekula.
Za jezi.
Hujui kwamba kula kunanepesha mwili.
Za jezi najua huyo.
Lakini sasa miaka mitatu ya nyuma, yani hatuna
Sasa unaishije kwa historia wewe bwana? Sasa hivi tunaishi kidigito bwana wewe.
sio historia. Miaka mitatu ya nyuma jamani, tulikuwa tunawachangia bukubuku.
Zamani wewe usikariri.
Kwa wakati mgumu unatokea kwenye maisha.
Wewe ulikuwepo.
Wakati mgumu.
Zamani
Jamani, si huu ndio mwaka wa pili
Mtaisikia robo na mwaka huu hata robo.
Na mwaka huu robo utaisikia kwenye
mnachukua kombe?
Huu mgumu wenu umezidi.
Mwaka huu.
robo utaisikia kwenye magazeti hizi Yanga Ismaili, lakini yeye Asante.
Shukrani. Tukutane baadaye.
Kijana miaka.